Na watoto ina jukumu kubwa la kuratibu na kusimamia masuala ya kijinsia, lakini pia kwa msisitizo kwa kuangalia kwa ukaribu masuala ya wanawake na watoto. Kwa hiyo wao wakiwa waratibu ndio wametukutanisha hapa kwa lengo hilo. Kama alivyosema, watatoa wenyewe malengo kwa upana zaidi au kwa undani zaidi, lakini tumekutana hapa sisi wadau mbalimbali tubadilishane mawazo, tushikamane na tuone hii siku sio ya idara ya jinsia na watoto tu peke yake, lakini ni siku yetu sote, kila mmoja anahusika kwa njia moja na nyingine. Napenda kuishukuru idara ya mazingira sana kwa sababu yupo pale namuona mdau wangu na mimi nilikuweko huko na bado nipo. Idara ya mazingira imetusaidia sana kwa sababu ujumbe wa mwaka huu baadaye mtakuja kujadili, sitaki kuuzungumza, lakini wanawake na masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi.
Ilionekana kama ni kundi maalum ambalo kama limetengwa kwa kiasi fulani. Sasa ili liweze kuondokana na udhalilishaji kwa mujibu wa convention za Beijing na mazungumzo yaliyofanyika huko, wakaja na concept kwamba wale uplift waweko sambamba na makundi mengine ya binadamu ili wasifanyie udhalilishaji. Kwa hiyo tuko hapa kwa niaba yangu na naibu katibu mkuu yupo hapa kujadili kidogo kwamba siku ya tarehe 8 Machi dunia nzima huwa inasherehekea siku ya wanawake duniani, na sisi vile vile kule Zanzibar huwa tunasherehekea, na tuna bahati kwamba tunasherehekea siku hii na ni sherehe ya mwanzo basi kabisa kufanyika kwamba rais wa nchi ya Tanzania, jemedari mkuu ni nani? Ni mwanamke. Kwa hiyo tumpigie makofi sana. Ana kile kilio cha muda mrefu kwamba wanawake waliachwa nyuma, ni kwamba Tanzania sasa hivi ni kwamba hakipo, kwa sababu ukiangalia structure ya serikali ya Jamhuri na structure ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni kwamba sasa ni kwamba wanawake pengine huenda ikawa kwa mbele zaidi kuliko wanaume, kwa sababu ukiangalia mihimili mikuu.
Tunashiriki wale ambao katika field hii, tunashiriki katika shughuli mbalimbali ikiwemo za kupanda miti, tukazuia ule upoteaji wa miti ambao kwa tunasababisha, lakini pia tunashughulika katika mambo mengi tu ya kijamii na kiuchumi yanahusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo huu ujumbe wetu in fact umelenga kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia ujumbe huu unazungumza kwamba kuendeleza usawa wa kijinsia katika muktadha wa mabadiliko ya tabia ya nchi na kupunguza athari ya majanga yanayoweza kutokea ni changamoto ya dunia.